Movie inaanza na binti mmoja anaitwa Junita na ana miaka 18, anaishi na mama yake, lakini pia na beki tatu wao ambaye anakwenda kwa jina la Aoi. Alikuwa kwenye familia nzuri ya kishua unajua, na alikuwa ni mrembo kweli kweli. Sasa filamu inaanza vizuri akiwa anaongea yeye na huyo beki tatu wao au kwa jina anaitwa Aoi. Na katika mazungumzo yao yule beki tatu wao akamwambia kuhusu stori moja hivi inamuelezea bata aliyekuwa mbaya au ana sura mbaya, tunaweza tukamuita, au kwa Kiingereza wanasema ugly duckling, ugly duckling. So akanamuelezea namna gani ambavyo yule bata aliyekuwa mbaya ambavyo alikuwa anakataliwa kwa sababu ya ubaya wake, lakini baadaye yule bata akaja kuwa mzuri kweli kweli. Junita akaingilia kati na kusema kwamba kusema kweli yule bata alitakiwa kuwekwa mbali kwa sababu alikuwa ni mbaya kweli kweli. Lakini bektatu wake akamwambia kwamba hapana, hakutakiwa awekwe mbali kwa sababu ya ubaya wake. Akamwambia ni sawa na sisi binadamu, kila binti ana uzuri wake. Chini kaama bwana kuonyesha maisha yake ya kila siku ya Junita. Amekuwa akiposti picha kwenye social media zake, Instagram ile ya zamani mnaikumbuka Na alikuwa na followers wengi sana kwa sababu ya urembo wake, na alikuwa na boyfriend ambaye ni tajiri, na jamaa alikuwa ni handsome kinoma, na pia alikuwa na marafiki ambao walikuwa wanampenda, yani wale marafiki loyo tunawaita. Lakini pia marafiki zake na watu wengine walikuwa wanamuita ni binti mwenye bahati kweli kweli. Sasa huku nyumbani Junita akiwa na simu yake akawa amempa beki tatu wao, akamwambia tafadhali naomba unipige picha. Akamwambia tafadhali ukipiga hiyo picha ipige vizuri, nisionekane kwamba nimenenepa, nisionekane kibonge bwana, nionekane petite, mtoto mwembamba, ki toothpick. Unajua mimi mwenyewe napenda vi toothpick. Kama wewe ni toothpick hapo. Lakini napenda hata vibonge vibonge. Kama vibonge upo hapo unanishtua tu. Yani mimi sibagui sichagui. Baada ya ile picha akaiupload kwenye Instagram bwana, na baadaye akaja boyfriend wake na gari pale, akawa amekuja kumchukua kwa ajili ya kwenda naye kwenye date. Wakapiga picha pamoja na wakaipost online kabla hajaondoka. Sasa baada ya kurudi nyumbani usiku ule akaanza kuangalia comment. Ile anaangalia comment akakutana na comment za kushtua kidogo. Wengine wakaanza kumwambia kwamba sura yake imekuwa imenenepa na akawa amekasirika sana. Akachukua simu na kumpigia boyfriend wake. Jamaa alikuwa kama hana mpango hivi. Kumbe kwa siri jamaa amekuwa akionana na demu mwingine bwana. Sasa baada ya kuona zile comment, Junita akaamua kuanza kupiga diet na mazoezi. Na muda mfupi baadaye boyfriend wake akamtoa tena out kama kawaida yake. Binti akaenda pale na malingo kwelikweli na kumuonyesha jamaa kwamba amepungua. Na kumwambia kwamba anafanya mazoezi sana siku hizi. Basi wakaenda kusherehekea kwa kula keki nini na vitu kama hivyo. Sasa wakati anakula pale, jamaa akampiga picha nyingine akiwa kwenye sura mbaya kweli kweli. Nakumbuka Junita alikuwa hataki kabisa kuonyesha sura yake ikiwa mbaya. Yeye anataka kuonyesha urembo wake tu. Na jamaa akaiupload ile picha bwana. Oh yeah. Comment za negative zikawa kibao. Junita akawa amemind kinoma. Akaandika kwenye group la marafiki zake na kuwaambia kilichompata. Sasa alivyowaambia marafiki zake kwamba aisee, sura yangu mbona inakuwa hivi imenenepa kila siku na jamaa ananipiga picha mbaya, ninachekwa kweli kweli kwenye social media. Marafiki zake wakamwambia, tukwambie kitu cha msingi, nenda ukatengenezwe uso, ukapigwe sindano usoni. Mwanzo akaanza kukataa bwana, lakini marafiki zake walivyoanza kumpa encouragement, yani wakaanza kumshawishi kweli kweli, akakubali. Siku inayofuata akaenda kwa Dr. Joe bwana. Dr. Joe Facial Care. Alipofika pale akafanyiwa kila kitu nini fresh, akarudi nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya alivyoamka siku inayofuata sura yake ikawa imetutumuka kweli kweli, makovu ya ajabu bwana. Alivyorudi kliniki kule kwa Dr. Joe, dokta akamwambia, sikiliza, hizi injection tulizokuchoma zilipata infection bwana kwa maji ya bomba, na hii complication huwa hazitokei mara kwa mara. Akamwambia utakaa sawa, lakini itakuchukua kama mwaka hivi ili uweze kukaa sawa. Oh yeah. Ile issue ikawa imemchanganya vibaya mno binti wa watu. Na akiwa nyumbani mama yake akawa na wasiwasi kweli kweli, kwa sababu kulikuwa kuna event moja inaitwa social event, na kwenye hiyo social event watu wengi sana watakuwepo na watamuona vile alivyo. Junita akiwa anaongea na marafiki zake wale wale waliomshauri bwana, akawa anawaambia jamani, twenzetu ni out, lakini marafiki zake wakawa wanakataa kwa sababu ya hali yake ya uso ilivyokuwa, hawataki kwenda naye out. Na boyfriend wake alivyoenda kumtembelea alishangaa kumuona akiwa kwenye hali ile bwana. Akamwambia, hey you, wewe ukoje hivi? Ah, mimi siwezi kuwa karibu na wewe. Akamwambia sikiliza kwanza. Jamaa akaamua kudanganya pale pale, mimi natakiwa kuhama kwenda kusoma nje ya nchi, naomba tuachane, kwa muda. Sitokusahau, lakini mimi na wewe tutaendelea kuwa wapenzi, lakini tumeachana, hatuna mahusiano, tutarudiana baada ya mwaka mmoja. Jamaa akimaanisha watarudiana udemu akiwa amekaa sawa tena uso bwana. Unajua ukiwa unamwaga mayonnaise afu unaiangalia sura ambayo inakutisha, mayonnaise zinaweza zisitoke jamani. Lakini huyu jamaa naye alikuwa muuni. Udemu mbona bado mzuri tu. Junita ikabidi akubali. Moyo ulikuwa unamuuma sana, lakini alikuwa hana choice yoyote. Akalia sana baada ya jamaa kumwacha pale. Na beki tatu wao akawa anambembeleza pale, anamwambia usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Dunia nzima ikikuacha mimi nitakuwepo kwa ajili yako. Lakini kweli Junita akaona kabisa hakuna mtu anayempenda kuanzia hapo, kwa sababu marafiki zake ndo hao, boyfriend wake ndo huyo. Usiku akawa amepost kwenye Facebook, akamwambia mimi ni mwanamke ambaye sina bahati kuliko wanawake wote. Akawa amepata comment kwenye ile post yake ya Facebook. Na huyo user wa hiyo profile alikuwa ameweka picha ya bata. Akamwambia kwa nini wewe una huzuni kuhusu muonekano wako? Kuna watu wengine ambao wana struggle kuliko wewe, na hao watu wamejiunga kwenye club ya Ugly Duckling, yani club ya yule bata mbaya mwenye sura mbaya. Na huko watu wengi ambao hawako comfortable na sura zao wamekutana, na wakiwa huko wanaongea vitu vingi vinavyohusu wao na inawasaidia kuongeza confidence. Akamwekea na link pale. Junita akaiclick ile link bwana, akaingia kwenye ile forum na akashare jambo lake, yeye namna gani insecurity zake zipo. Siku inayofuata akaondoka nyumbani kwao akiwa ameziba uso wake wote na scarf. Watu wakawa wanamshangaa, udem vipi, mbona anatembea kininja tena? Lakini alivyo post kwenye ile forum akawa amepata comment nyingi sana nzuri ambazo zilikawa zinamtia moyo bwana. Mmoja kati ya members wakamwambia kwamba kuna clinic ambayo iko nje ya mji kidogo. Junita baada ya kuona vile akamwambia mama yake kwamba anataka kwenda kwenye hiyo clinic akatibiwe uso wake, na akataka kuendelea na masomo upande ule ule huko kwenye clinic, lakini mama yake akawa amekataa bwana. Ila Junita akamwambia mama, tafadhali, ili jambo ni la muhimu, siwezi kusoma hapa mjini mimi hata kidogo, watu watanicheka, nitashindwa hata kufanya vizuri kwenye masomo. Mama yake akamruhusu bwana, ikabidi tu akubali, akawa amefurahi sana. Sasa akati anapanga nguo zake, beki tatu wao akamwambia Junita, najua familia yako ni ya kitajiri sana, lakini huko unakoenda nenda kaishi kama mtoto uliotoka kwenye familia ya kimaskini, usiishi maisha ya kitajiri, itakupa nafasi nzuri ya wewe kupendwa na watu wengi, hasa hasa kwenye hali yako uliyokuwa nayo. Kweli bwana, kasafiri na kwenda kwenye hiyo campus ya mji mwingine huo ambao ulikuwa ni nje ya mji kidogo. Na akiwa hapo akiwa amejifunga kininja, akawa amekutana na jamaa mmoja wa madarasa ya juu kidogo. Na huyu jamaa anaitwa Suya. Akawa amemsalimia Junita na kumwambia hebu ondoa hiyo scarf usoni kwako. Lakini Junita akakataa. Jamaa akawa anajua kwamba udemu atakuwa ana aibu tu, si unajua tena mtoto mpya shuleni. Lakini baadaye akakutana tena na wanafunzi wengine ambao walikuwa wanafanya introduction kwa mwanafunzi mpya bwana. Na jamaa mmoja anaitwa B alikuwepo pale anaongoza hicho kikundi. Na pale kulikuwa kuna welcome ceremony, yani sherehe za kukaribisha pale. Wanafunzi wengi pale walikuwa wanamshangaa Junita kwa kuficha sura yake, lakini bado wakaendelea kumchukulia fresh tu kama wanafunzi wengine wale ambao yuko nao pale. Sherehe pale zikaendelea, mziki nini, wanasherehekea kwamba tumewapokea. Sasa baada ya ile event ya mapokezi, Junita pamoja na beki tatu wao ambaye alikuwa amemsindikiza huko shuleni wakawa wameenda kwenye dorms, kwenye dormitory ambako Junita sasa atakuwa analala huko. Hilo jengo kwanza lilikuwa ni baya kweli kweli, yani lilikuwa liko kwenye hali mbaya, na Junita akawa anateseka sana kupata chumba kwa sababu chumba kimoja inatakiwa mkae wanafunzi wanne na hauwezi ukaruhusiwa kuingia wewe peke yako kwenye chumba kimoja. Lakini baada ya muda fulani hivi akawa amebahatika bwana kupata wasichana watatu ambao walikuwa wanatafuta maroommate wa kukaa nao kwenye chumba chao. Mmoja anaitwa Ning, na Ning akamuita Junita na kumwambia tafadhali tu join na sisi. Kweli bwana, Junita akajisajili pale kwa ajili ya kushare chumba na wao. Sasa walivyoingia kwenye hicho chumba bwana, oya, chumba kilikuwa kimetisha kweli kweli. Yaani palikuwa ni pachafu, pako ovyo ovyo. Oya, yani panatisha kiufupi. Sasa wakiwa wamekaa wakawa wanakula chips zile clips tunaita kwa Kiswahili. Wanashare pale wanakula. Na Junita kwa ajili ya kula ikabidi aondoe ile skafu yake. Marafiki zake wakaanza kumuuliza vipi ngozi yako imekuwaje? Junita akaona aibu sana. Na yule rafiki yake Ning akasogea na kuja kumpa comfort, yani kumtia moyo. Wakaendelea kuchat pale na kuongea bwana.
Sasa Junita alivyoenda chooni akasikia Ning akiwa analalamika kwamba inawezekana condition ya rafiki yao ikawa ni condition mbaya sana. Siku inayofuata Junita akaenda kwenye introduction ya darasa zima, na hapo akavaa skafu yake pamoja na miwani ili kuweza kujificha sura yake. Na pale akawa amekutana na yule jamaa anaitwa B. Sasa kulikuwa kuna wanafunzi wa madarasa ya juu ambao walikuwa wanasimamia ile orientation pale. Orientation ni mapokezi tuseme. Akamwambia wewe, mmoja huyo mbabe akainuka na kumwambia wewe, hebu toa maski yako hiyo na hiyo miwani, ondoa haraka iwezekanavyo. Sasa baada ya kuona vile, Junita akaanza kulia bwana, akawa anaogopa kweli kweli, anaona aibu yani. Suya, mmoja kati ya wale wakubwa pale shuleni, akawa amekuja pale na kuja kumuuliza, vipi binti, mbona unalia tena? Una matatizo ya kiafya au ni nini? Kwa nini unaziba sura yako? Junita akamwambia hapana. Akamwambia haya sasa, toa hiyo miwani yako pamoja na hiyo skafu yako. Junita akavua kweli bwana. Kusema kweli wale wanafunzi wa first year pamoja na wale wa senior wakacheka kweli. Hilo jambo likawa limemfanya Suya akasirike sana. Na Suya akamwambia, nyie wapuzi, hebu keleleni kwanza. Keleleni, acha kumcheka mwenzenu. Akamwambia Junita kwamba hebu wapotezee hao. Achana komenti zao. Wewe tu chill, fanya mambo yako na kuwa na confidence. Ukiwa na confidence haya mambo utaona madogo tu. Maneno yale akamfanya alie sana, na baadaye akaamua kuondoka pale eneo la event. Suya akamfuata bwana, akamkuta yuko kwenye bustani ya shule pale akiwa amekaa zake peke yake, na Suya akampa kitambaa, handkerchief, akamwambia hebu jifute machozi, na mimi nitakuwa ni rafiki yako wa kwanza hapa shuleni. Sasa mwisho wa utambulisho pale, wale vijana wakubwa wa madarasa ya juu wakatoa surprise. Akasema miongoni mwa ninyi wanafunzi wa first year kuna mwanafunzi mmoja ambaye sio first year. Amejifanya kama nyie ili kuwachora, ili kuwaangalia na kuwa spy yani. Sasa Junita ndipo alipogundua kwamba roommate wake, yani wale wanafunzi wanaokaa nao chumba kimoja, kumbe ndio hao ambao wako third year bwana, wako mwaka wa tatu. Lakini kumbe Ning, yule rafiki yake na Junita alikuwa ana date na Suya bwana, na walikuwa wanaishi pamoja kabisa bwana, nje ya campus. Kumbe Ning hata hakai kwenye ile chumba ile. Hilo jambo likawa limemshtua sana na kumsurprise bwana. Baadaye Junita akawa amesettle pale maisha ya shuleni na akawa mwanafunzi wa kawaida tu, na wala hana hofu tena. Sasa wakiwa darasani, mwalimu lecture akawa anawaambia wanafunzi washare maeneo ya kutembelea, yani sehemu za utalii ambazo kila mmoja ameshawahi kwenda. Junita akaelezea sehemu moja ambayo ni shopping center moja kubwa sana ambayo ilikuwepo katikati ya mji wa Bangkok, na akawa anaelezea luxury brands, yani vile vitu vya luxury, yani mabegi, sijui ma Louis Vuitton, sijui mavitu kama hayo, lakini pia na restaurants ambazo ni za gharama kweli kweli. Sasa yule lecturer wake akawa amekasirishwa na yale mazungumzo anaongea Junita. Kumbuka Junita ni wakishua. Akamwambia wewe mpuzi, hebu ongea vitu vya ukweli, ongea sehemu za utalii zinazoeleweka. Sasa baada ya masomo Junita akawa ametoka na kwenda kwenye bustani nje pale campus kwao bwana. Akawa amekaa na alikuwa na hasira sana kwa sababu mwalimu amemsema vibaya darasani. Na bwana Suya kama kawaida, mzee wa watoto akawa amemfuata pale. Ambia vipi wewe, mbona unahuzunika? Akamsikiliza pale binti analalamika kweli kweli. Jamaa akamcheka sana. Akamwambia wewe ni mwanafunzi, umekuja kusomea mambo ya tourism, mambo ya utalii. Sasa ukiulizwa swali la utalii, hutakiwi kusemea naudia. Hutakiwi kuzungumzia mambo ya malls, sijui Mlimani City au wapi. Zungumzia sehemu za utalii kweli kweli, mfano Serengeti, Tarangire, Mikumi, beach za Zanzibar na vitu kama hivyo. Na akampa encouragement kubwa pale sana na kumwambia kwamba fanya research hii na hii na hii kwa ajili ya darasa lijalo, kwa sababu mwalimu atakuuliza tena. Sasa usiku ule mvua ikanyesha sana na umeme ukawa umekatika kwenye dom zao zile, na maji yakawa yameingia kwenye room yao bwana. Room ilikuwa inaingiza maji na vuja kudadadeki, na hakukuwa na chumba kingine tena. Sasa Junita na marafiki zake wale wawili ambao walikuwa wanakaa naye kwenye kile chumba wakaamua kwenda kukaa sehemu nyingine. Junita akamuita, akampigia simu Ning, yule rafiki yake wa kwanza kabisa, kama anaweza kumsaidia kwenda kulala kwenye apartment yake. Ning akakubali bwana. Sasa kwenye apartment ya Ning, Junita akamkuta Suya, kwa sababu kumbuka Suya na Ning ni wapenzi na wanaishi pamoja. Na Suya akamwambia babe, akamwambia Ning sasa, mimi naondoka naenda kazini. Na hapo sasa ndipo alipogundua kwamba Suya kumbe amekuwa anafanya kazi huku anasoma, kwa sababu maisha yake ya nyumbani kwao yalikuwa sio maisha mazuri sana. So jamaa alikuwa anapambania kupata pesa.
Sasa siku chache baadaye Junita pamoja na marafiki zake wakawa wameplani kwenda kupata lunch pamoja. Sasa wakiwa njiani, pikipiki ya Suya ikawa imeharibika bwana, na ndala yake ikawa imekatika. Akawa anajaribu kuitengeneza, na Ning yule mpenzi wake akachukua ile ndala na kuitupilia mbali na kumwambia kwamba Suya, wewe ni mwanaume wa namna gani? Cheki, ni bahili kweli kweli, huwezi hata kujinunulia ndala. Suya akamwambia, wewe unajua kuhusu maisha yangu. Jamaa akakasirika kweli kweli, lakini tena unaanza kuniongelea hivi mbele za watu, marafiki zako na marafiki zangu. Akamwambia, basi wewe kwa sababu umetoka kwenye familia nzuri, naomba uninunulie ndala basi. Ning akakasirika kweli kweli, akageuka na kumwambia, wewe mwanaume gani bwana? Akaondoka. Lakini Suya yeye akaamua tu kwenda kupata lunch na marafiki zake na Junita akiwepo. Sasa wakiwa wanakula, jamaa akawa na wasiwasi sana kwamba yamkini amemkosea sana mpenzi wake, na Junita akamwambia kwamba Ning, mpenzi wako ana wasiwasi kuhusu wewe, anakupenda yule mwanamke, ndio maana ana wasiwasi kuhusu wewe. Maneno yale yakawa yamemuumiza sana bwana Suya, Akafikiria na kuanza kuwaza kwamba amemkosea kweli mpenzi wake. Akachukua simu yake ambayo ameipiga lababendi bwana. Sio nyie tu mnaopiga simu lababendi, hata watu wa nje ya Tanzania na wenyewe wanapiga lababendi simu zao. Thailand. Jamaa akampigia simu Ning na kumwomba msamaha kweli kweli. Na kweli bwana binti akamsamehe. Siku inayofuata Beki Tatu akawa amekuja kumsaidia Junita aweze kuhama pale hostel na kuhamia ghetto bwana. Akawa amepanga chumba. Na kwenye hiyo apartment ilikuwa karibu kabisa na wanapokaa marafiki zake Ning pamoja na Suya. Na muda huo chumba chao kile cha kule shuleni kilikuwa kinafanyiwa repair. Sasa baadaye wakawa wametoka na kwenda kwenye supermarket na mgawani yeye pamoja na beki tatu wake bwana. Wakiwa pale wanakula, ghafla bwana wakawa wamemuona Ning akiwa na mwanaume mwingine. Junita akajifanya kujizuia ili asionekane. Sasa wakiwa wanakula pale, Junita pamoja na beki tatu wake walipokuwa wamekaa, ghafla bwana naye Ning pamoja na huyu bwana mpya wakawa wamekuja wamekaa pembeni yao. Na akati Ning pamoja na yule jamaa wanazungumza, Junita akawa amegundua kwamba yule jamaa anaitwa Tot, na Tot alikuwa ni fiance wa Ning, yani mchumba, ameshavalishwa hadi pete na huyu jamaa, anakaribia kumuoa. Na huyu jamaa alikuwa amechaguliwa na wazazi wa Ning, na wazazi wa Ning walikuwa hawajui kwamba Ning bado ana mahusiano na Suya. Lakini kumbuka Junita alikuwa amejificha bwana, na Ning kumbe akawa amemshtukia, akainuka haraka na kuondoka. Sasa huku kwenye apartment yake Junita akaanza kuingiwa na tamaa sasa, mahaba yakaanza kujaa ndani yake kuhusu Suya, hasa hasa baada ya kujua kwamba Ning ana mahusiano na mtu mwingine. Siku inayofuata Junita akawa amemfuata Suya alipokuwa anafanya kazi kama keshia bwana kwenye duka la kukodisha DVD. Sio bongo tu tunakodisha DVD, hata Ulaya wanakodisha kwa dadadeki. Na Junita akamuuliza Suya, hivi Suya, ushawahi kujifikiria wewe kuwa unfaithful, yani kucheat, kuchepuka, kumchepuka Ning, yani kumsaliti? Jamaa mwanzoni hakumuelewa, lakini akawa amegundua kwamba huyu demu atakuwa anakuja kunitest hapa. Jamaa akamjibu jibu moja jepesi kabisa kwamba mimi sina pesa, ni mtu mwenye pesa ndogo sana. Mwanamke yeyote atakayekuwa na mimi inabidi tu niwe naye yeye na niwe mwanaume kwa ajili yake tu, kwa sababu sitoweza kuhudumia wanawake wengine. Hata ningekuwa na pesa, sidhani kama hilo jambo ni rahisi mimi kulifanya. Sasa baadaye Suya akiwa na marafiki zake kwa ajili ya kwenda kupiga ulabu kidogo, akawa anawaambia mambo mengi kuhusu maisha yake. Akaambia wazazi wake wamefariki na yeye amekulia kwenye tempo. Si unajua yale matempo ya kuabudia yale. Yeye ndiye amekulia humo, na alikuwa anasoma huku akifanya kazi kwa ajili ya kuyasupport maisha yake mwenyewe. Na ile story ikawa imemgusa sana Junita, na bila hata kufikiria akamshika mkono, na jamaa hakutoa ule mkono bwana. Kama naye kuna kitu kikaanza kucheza ndani. Unajua mayonnaise na zenyewe. Naona mnapenda mayonnaise ndugu zangu. Sasa baada ya siku kadhaa Junita akawa amekutana na Ning wakiwa kwenye ngazi za apartment yao ile. Kumbuka wana share apartment. Ning akamuita Junita pembeni, akamwambia naomba tuongee. Najua uliniona pale kwenye restaurant na ulisikia mazungumzo yetu. Ning akaongea kwamba namjua Tot kwa muda mrefu sana, na yeye ni family friend na wako karibu sana na familia yetu. Wazazi wangu hawamtaki Suya kwa sababu wanajua Suya hana future yoyote. Wanataka mimi niolewe na Tot kwa sababu Tot amesoma nje ya nchi na ana maisha mazuri na bora kuliko mimi. Ning anasema kwamba na hapa najiona niko njia panda. Niko njia panda kwa sababu Suya nampenda, lakini Toti ana pesa, so sijui nifanye nini. Junita akamuuliza vipi, bado unampenda Suya? Ning akamwambia ni kweli, lakini rafiki yangu ninajua Siku moja utakuja kuelewa ni ngumu kiasi gani kuchagua mtu unayempenda na mtu ambaye anakuhakikishia maisha yako ya baadaye. Siku inayofuata Ning akampigia simu Junita akiwa amepanic kweli kweli. Akamwambia, tafadhali rafiki yangu, wazazi wangu wanakuja haraka wakiwa na Tot. Tafadhali naomba ubebe mizigo yote ya Suya ije kwako. Wazazi wangu wakija hapa wakiikuta mizigo ya Suya itakuwa ni balaa. Junita akakimbia haraka na kwenda kusaidia bwana, na kumsaidia Suya kuhamisha mizigo yake yote kwenda chumbani kwake. Sasa Junita alivyotoka pale akakutana na Suya nje bwana. Akamzuia Suya usiende kule ndani. Akamwambia wazazi wake na Ning wamekuja na Ning amekwambia uwe mbali usiende. Jamaa akanabisha bwana. Binti akamng'ang'ania kweli kweli mpaka wageni watakapoondoka. Baadaye Junita na marafiki zake wakakutana na Ning pamoja na Suya na wakawa wanapiga zao chakula pale. Wakawa wanapiga story nini. Sasa wakati wanapiga story, bwana B akasema kwamba jamani, hivi unajua kwamba mtu anayecheat huwa hawi na furaha hata kidogo. Na maneno yale yakawa yamemuumiza sana Ning. Akainuka kwa hasira na kuondoka. Kile kitendo kyake kimemchanganya sana Suya. Suya akajiuliza, kwani imekuwaje? B akasema mimi wala sijutii, wanawake ndivyo walivyo na wanawake wanachiti sana. Baadaye Suya akawa amerudi peke yake. Hakumconvince, akashindwa kabisa kumconvince Ning arudi bwana. Wakaendelea kula pale hadi ambapo Toti akawa amefika. Sasa Junita na B wakawa wanaendelea kula pale na wakawa wanapotezea kila kitu baada ya kumuona jamaa. Sasa jamaa akafika pale na kuwasalimia kwanza. Mwanzoni walijua kwamba jamaa anataka kuja tu pale kusema mambo vipi na nini, afu akapita, kwa sababu aliwaona pale kwenye apartment siku moja kabla. Yaani aliwaona Junita na Suya. Sasa kabla hajaondoka, Tota kauliza, jamani Ning yuko wapi? Hilo swali likawa limemshtua sana Suya, na Suya akawa amerealize na kujua kwamba Ning amekuwa kwenye mahusiano na Tot. Na Tot akasema kwamba Ning ameshaachana na Suya, ni mwanamke wangu sasa. Suya alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Akawa amekasirika, akainuka akamtandika Toti bonge la ngumi. Na jamaa akaanza kuwalalamikia Junita na B kwamba nyie kumbe mlikuwa mnajua kila kitu kinachoendelea alafu mjaniambia. Suya akamchukua Tot na kumwambia twende tukamtafute Ning. Akamwambia wewe mwanamke ni mshenzi tu. Ning akaja pale na kumwambia kwamba wazazi wangu hawataki niolewe na wewe. Wazazi wangu wanataka niolewe na Tot baada ya graduation, kwa sababu Tot ana maisha na wewe hauna maisha, na familia yangu inaamini kwamba wewe hutonipa chochote kwenye maisha yangu. Suya akasema mimi ninafanya kazi kwa bidii sana kwa sababu yako wewe, kwa sababu ninataka nije nikuoe wewe baada ya kumaliza shule. Lakini Ning akasema kwamba hapana, haitowezekana, siwezi kupambania hili penzi, naomba tuachane. Sasa baada ya pale Suya akawa amepotea bwana. Junita akaanza kupambana kumtafuta, akamtafuta sana, na ile wasiwasi yake ikawafanya marafiki zao wajue kwamba Junita anampenda Suya, na wakamwambia wewe, kwa nini usimwambie tu Suya kwamba unampenda, muingie kwenye mahusiano? Na muda ukawa umeenda kweli. Finally Junita akamempata bwana Suya kwenye apartment, kaka mkumbatia kweli kweli bwana, na kumwambia kwamba nilikuwa na wasiwasi, ulikuwa wapi? Na jamaa akamwambia nilikuwa chimbo bwana, kupoteza mawazo, na sasa nimeanza kumsahau na kumove on. Nimeshamsahau Ning. Akamwambia nimekuja kuchukua vitu vyangu kwenye apartment ya Ning. Baadaye Junita akawa ameenda pale ambapo Suya anafanya kazi akiwa na B. Jamaa kweli bwana naye akawa amemsogelea pale baada ya kumuona binti anachukua chukua vitabu pale. Akamwambia vipi mzima? Akamuuliza vipi una boyfriend? Sasa demu akawa anaona aibu bwana, asije akaambiwa kwamba malaya, ikabidi adanganye. Mademu mnadanganyaga alafu mnakosa watu. Hebu niambie hapo kwenye comment kama ulishawahi kutongozwa na mtu afu ukawa unampenda alafu ukamdanganya kwamba humtaki, kumbe unamtaka, unasubiri akukazie kazie bwana. Sasa Suya akamwambia sikiliza, mimi nataka nikutoe out, tafadhali naomba unipe chance ya kukutoa out tu. Sasa akiwa kwenye apartment yake, Junita akaamua tena kuandika kuhusu Suya kwenye ile website yao ile ya Agri Darkling. Nakumbuka pale ambapo watu wenye sura mbaya walikuwa wanazungumza pale na kutiana moyo. Sasa akaandika mambo mengi sana kuhusu kilichotokea kati yake yeye na Suya. Mmoja akacomment pale akamwambia kwamba nilichogundua wewe ume fall in love na huyo jamaa. Oya, Junita akaona aibu, akafunga kompyuta yake kwa haraka huku anatiatia viaibu vya hapa na pale bwana. Na hapo ndipo alipogundua kwamba kweli yeye anampenda na kumtamani Suya bwana. Na hapo sasa inatufundisha kwamba usikubali social media zikakupoteza na kukutoa kwenye ramani. Wapenzi wapo tu, mwanaume wa chaguo lako yupo tu, yupo sehemu hivi anakusubiri. Mtunzie tu hiyo kitu. Oya, mda wetu wa comment za kishujaa umefika. Watu wamekuwa wakilalamika sana kwamba komenti zao sizioni. Leo ngoja nijitahidi kutafuta comment za watu ambazo sijawahi kuzisoma kabisa. Komenti ya kwanza leo inatoka kwa Umi Mohamed. Anakwambia kwamba kwa majina naitwa Umi Mohamed Isa, natokea Kenya. Hii movie uliotoa sio mbaya, inaweza kwa kweli. Alafu kaweka emoji ya mapenzi pale. Mahaba mahabuba. Akasema ila tunakuomba sana utulegeshee movie zetu za wazungu pamoja na Wakorea, kwa kweli zinatubamba sana. Alafu ananiambia mara nyingi na watch nikiwa na mwanangu. Kwa kweli DJ unaweza sana na tunakupenda sana. We love you. Oyo oyo. Umi Mohamed Isa, mimi pia ninakupenda ile kinoma, yani wewe na mwanao ninawapenda ile mbaya. Endelea kutuburudisha. Asante sana Umi, nitaendelea kuwaburudisha na kusema kweli mmeniambia na nimewaelewa kwamba mnataka movie gani. Sitowaletea tena movie ambazo hamzitaki. Ni za kizungu pamoja na za Kikorea na za Kiasia tuseme, au vipi? Alafu kuna huyu hapa akasema, my brother, hii movie umeua. Next time tupe kitu cha kitofauti tena, kama movie za kutisha, tuone una sound vipi. Oya, mimi mwenyewe naziogopa hizo. Oya, mimi napenda sana movie za story mwanangu. Soma movie ya kutisha sijui ya nini, hayo sio mambo yangu. Hata action mimi sizikubali kivile. Mimi napenda stories. Watu wa kulialia nini, sijui kapigwa na huyu, sijui kafanywa hiki. Hayo ndo mambo yangu. Huyu anaitwa Queen Tifa anasema, wow, leo nimewahi sana. Bora hizo kidogo, maana za Wakorea unatuliza kila siku. Oh, jamani Queen Tifa, pole sana mama. Nitajitahidi nisiwalize jamani. Wangapi msiopenda kulia jamani, eti kweli kwenye comment hapo chini. Tifa anaendelea anasema, nakubali sana japo nakupeleka spidi mara mbili. Oya, spidi yako mimi naimudu wewe. Tifa, niache kidogo. Huyu anaitwa Amiri Koshuma anasema, hapana, mimi naona kuwe kuna kitu cha tofauti. Ujitofautishe na wengine. Sisi tuna ujitofautishe na wengine. Sisi tunakusapoti ila za Naija hapana. Huyu jamaa amezikataa za Naija. Oya, nimekukubali mwanangu, tunarudi kwenye njia zetu zile zile au vipi? Sasa huyu jamaa anaitwa Rhino Photos anaambia hizi movie za Kinigeria ni movie zinazovamiwa na mastoryteller wengi sana, hata wale wasiojua kazi, ila hizo zako za Korea ni movie za kipekee sana, hamna anayeweza kurecap kama wewe. Hiyo ndiyo kazi inayokufaa. Oi oi oi, Rhino, Rhino, asante sana mwanangu, nakubali, nakubali kinoma noma. Kuna mtu anaitwa Rosemary Cyprian Temba. Rosemary anasema hivi, nina heartbreak, nakosa cha kuandika na recap zako ndo zinanipa company usiku huu. Mungu akubariki. Asante sana Rosemary. Rosemary, kama unahitaji company hata mimi nipo, naweza nikakupa company au vipi? Pole sana Rosemary. Oi, kama unataka kuongea na mimi basi msisahau jamani kunifollow pale Instagram. Ninakwenda kwa jina la The Black underscore Rover. The Black underscore Rover. Kama umefika mpaka hapa mwisho, wewe ni mtu wangu wa nguvu kinoma. Shusha comment hapo chini, nitasoma comment yako kwenye movie inayofuata. Alafu usisahau kulike video hii na pia usisahau kucomment mwanangu wa nguvu. Ninawakubali ile kinoma noma.